Sasa yule rafiki yangu amekutana na baba mtoto, akamweleza kila kitu. Sasa hivi mimi nimechukuliwa na mwanaume mwingine,
Yeah.
kamwonyesha hadi sehemu ninakaa, kamwonyesha hadi huyo mwanaume anafanya wapi kazi. Sana kipindi hicho nahisi niko mdogo mdogo au nina akili za kitoto. Akaanza kunitumia meseji za vitisho, ananiambia wewe umetoroshwa.
Za vitisho.
Huyo mwanaume ndo amenitorosha. Wewe umetoroshwa. Na ukiangalia miezi 3 hivyo hatuwasiliani. Ajui tunakula nini, tunavaa nini. So ikabidi akasema okay, wewe umetoroshwa na huyo mwanaume na ni mwanaume mwenyewe ndo hicho hapo, ama zangu ama zake. Namfuata na huko kazini kwake namharibia, namfuata kwa bosi wake. Sasa mimi nikaingia ile hofu, uoga.
Hofu.